Unajisikiaje leo kuwa hapa na ni moja kati ya official DJ wa Louis ambaye tumemtambulisha kwa mara ya kwanza?
I'm excited.
Okay.
Yeah.
Zungumza. How excited you are?
Ah, na kiuoga sio sana, lakini ni mara yangu ya kwanza kufanya show kubwa, kwa hiyo wasiwasi kidogo lazima uwepo, lakini sio sana. Very okay.
Sawa, umeanza kufanya naye kazi lini au kazi peke yako umeanza kufanya lini ya DJ?
Nimeanza, nilikuwa nasomea nikatoka hapo, lakini hii ni kazi yangu ya kwanza na Louis. Yeah.
Sawa. Na tunaamini ni msanii ambaye atakuwa akisafiri sehemu tofauti tofauti, utakuwa ukienda naye pia.
Sasa hapo tutajadili mimi na yeye.
Okay. Yupo sasa hivi?
Yeah, kwa sasa hivi tuko bado sana.
Okay. Sawa, umepata bahati ya kusikiza EP yake, ni ngoma gani unaipenda zaidi? Kwa sababu naamini wewe ni DJ ulifanya maandalizi kabla.
Yeah, sure. Napenda Kona.
Ona, kwa nini?
Inanivutia vizuri, inachezeka, ina vibe. Yeah.
Labda na wewe ungependa kuimba siku moja.
Hapana, kuimba sio kitu changu.
Kabisa yani.
Yeah.
Sawa, DJ wa kwanza kuwa na mpambe. Kwa nini mpambe?
Jamani, mimi sio mpambe jamani.
Yeah.
Mimi ni rafiki yake.
Mpambe anasemaje?
Okay, mpambe kama mpambe. Huyu ni DJ yetu mpya jamani, tunaomba mumpokee vizuri, afanye vizuri. Mama she cute, tunaelewa. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo tunahitaji support jamani. So support yenu ni muhimu sana kwa huyu.
Yeah, ni kweli kabisa.
Sababu she have a talented, so hivyo.
Kuna mtu anataka kumshabikia Tammy kwa mara ya kwanza. Hebu mzungumzie talent yake na ana tofauti gani na ma DJ wengine wa kike Tanzania?
Kwanza Tammy kama Tammy, kwanza sifa ya kwanza nimesema ni mzuri. Ukimuona ana muonekano mzuri, alafu atafanya vizuri sana, ana swag, ana switch. Hivyo, yani tumembrand, amebrandika. So subirieni vitu vizuri kutoka kwa DJ Tammy in the building. Yeah.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize kwamba huyu ndo msanii wa kwanza kuanza kufanya naye kazi, eh?
Yeah.
Tell me the experience sasa, yani kwa sababu hujai kufanya na msanii na sasa hivi ndo msanii wa kwanza unataka kuanza kufanya naye kazi. Umejipanga, kuna zile kusahau anataka ngoma hii ipigwe hizi nini, umejipanga na hizo vitu?
Yeah, kila kitu kinachukua muda na maelekezo. Ni kikubwa ni sisi wenyewe kuelewana na communicate. Communication is everything.
Connection ya kukutana naye mlikutana wapi? Kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye haishi Tanzania japokuwa ni Mtanzania.
Ni Mtanzania na najuana naye muda mrefu sana.
Okay.
Si kwamba tumeanza kujuana hapa alipoanza kuja. Toka anaanza hustling zake.
Kipaji chake unakishuhudia.
Yeah, namshuhudia toka akiwa shule Loyola mpaka hapa alipofikia, na tuko naye.
Okay.
Yeah.
Changamoto za uzuri na kazi yako kutani nazo kwenye kazi?
Changamoto zipo, ni jinsi ya kuzihandle.
Muziki wa Tanzania pia kuna ushindani mkubwa sana. Vipi msanii ambaye wewe uko kama meneja, kama mpangaji wake, vipi unahisi anaweza kuwezana na changamoto namna ambavyo wasanii wanakutana hapa na pale na uwezo?
Uwezo anao kwa sababu na ana kipaji na anaimba vizuri, atafika mbali. Kikubwa ni yeye mwenyewe kuchangamka na kufanya kazi, kuachia ngoma kali ambazo naamini watu watazipenda na watazipokea vizuri.
Okay, mimi ningependa kujua kitu kimoja. Tanzania ukitembea namba ya ma DJ wa kike ni chache sana. Nataka uniambie kitu kimoja, nafikiri shida iko wapi ukiwahesabu watoto wa kike ambao ni ma DJs wanahesabika sana?
Shida ipo ni moja, watu hawapendi kujaribu. Watu wana vipaji lakini hawafanyi, wanaogopa kutoka na kujionyesha. Na mara nyingi pia familia zinachangia. Unakuta wazazi wengi wanakataa watoto wao wa kike wawe ma DJs, wakiogopa kwamba mambo ya wanaume sijui nini. Ni akili yako mwenyewe tu utakapojichunga, utakapojiweka na watu watakapokuchukulia ndio hivyo.
Okay, yeah, tuko sawa.
Tuko live.
Na wasanii gani wanapigwa sana club kipindi hiki? Kwa sababu Bongo pia kuna stories nyingi kwamba kuna baadhi tu ya wasanii ambao wanapigwa ngoma zao.
Yeah.
Ukiachilia mbali wasanii wa Nigeria, wasanii wetu kutoka Bongo gani wanapigwa sana kwenye club sasa hivi?
Wasanii karibia wote wanapiga ngoma zao.
Kwa experience yako umekuwa mara nyingi unaenda sehemu za starehe na sehemu tofauti pia.
Naenda ya. Inategemea, kila DJ ana msanii wake ambaye anampenda sana, kwa hiyo utakuta ndo anapiga ngoma zake nyingi.
Unamsikia nani sana?
Si hapana, siwezi kuliongelea hilo.
Nyimbo gani ambayo unaisikia sana?
Basi tumpe kipaumbele
Basi
Ne?
atajie wewe msanii gani unapenda sana kumpiga.
nyimbo, hata nyimbo.
Mimi nitachagua msanii wangu Louis ambaye napenda kusikiliza nyimbo zake, lakini sijawahi kwanza kumpiga.
Watatu hivi, watatu.
Tuko top 3.
Kuna Harmonize, kuna Diamond, hata Zuchu pia ngoma zake zinapiga.
Okay, pengine labda tutegemee unaweza kuwa ndo official DJ wa Lui.
Yeah, tegemee hilo. Lolote linaweza likatokea. Yeah.
So far labda umeshazungumza na management kama unatamani upate nafasi.
Endelea, endelea.
Tulizungumzia lakini hatujafikia mwafaka, ndio maana nimekwambia lolote linaweza likatokea.
Kulikuwa na kuna kesi wakati fulani watu wakisema kwamba ma DJ mmekuwa mkipiga nyimbo za Nigeria sana na SA, lakini nyimbo za hapa nyumbani ukienda club kwa mfano hapa kwa 70% mnapiga ngoma za nje tu. Hiyo kasumba ilifika katikati mkalaumiwa sana. Shida ilikuwa ni nini pengine? Hatuna muziki mzuri au?
Shida ni hapana, miziki mizuri ipo. Shida ni kwamba request zenu wasikilizaji, mnakuja mna request nyimbo za wasanii wa nje, request za watu wenu, na sisi tunafuata kwa sababu hatutaki kuboa watu. Kwa mtu anapo request lazima tutaweka ngoma hizo.
So kama DJ, kwa sababu tunapenda muziki ya nyumbani pia ipigwe kwenye club. Ili mnalifanyaje ili kuweza kuliweka sawa ili iwe vizuri pia kwa upande wetu?
Zitapigwa na mimi zitakuwa zinapigwa. Mimi kama mimi sina, yani sichagui ngoma. Napiga karibia ngoma zote na kwaga Olive mara nyingi Alhamisi mpaka Jumapili, kwa napiga ngoma zote. Sasa sijajua ma DJ wengine unawaongelea.